Mama Angel hata hawezi leta chai bwana. Lakini sasa hii chai nimeiendea kwanza ndio niende.
Man, I don't want.
Hii jembe nikiweka hapo ama mtu anaweza iba. Acha nikija tu hapo.
This man.
Nilikuwa nimekunywa chai sasa niendelea na kazi. Mama Angel.
Yes, Baba Angel.
Hey, bwana umetulia tu hata bwana.
Karibu.
Acha mimi nilikuwa nangoja tu, najua unaniletea chai, nimekaa nimefanya kazi yote.
Sasa Baba Angel, chai na hata ukuacha kitu asubuhi kwa hii nyumba.
Hey, kwani mwanamke hata hawezi changamka hata ukaunde unde ka chai?
Ah, wewe ukuacha kitu kwa hii nyumba naona nini?
Hey. Sasa
Hakuna kitu uliacha kwa hii nyumba, wewe unataka nipike nini kwa hii nyumba?
kwani hakuna pesa ingine ambayo unajiwekeanga?
Uniachiange hata change peke yake, unataka nitumie nini kuunda chai?
Unajua anacheka kwa nini?
Kwani hawezi kaa kama wanawake wengine kama akina Mama
Hii ni maajabu.
Hao wanawake wengine si wanatokanga wakitafuta.
Naomi?
Unaniachanga kwa hii nyumba kila siku. Wanawake wengine si wanatoka wakitafuta. Mimi sasa na Mama Naomi bwana yake amemwekea biashara.
Mimi naonanga Mama Naomi anajituma sana. Singine ananunua chakula.
Bwana yake amemwekea biashara, anatafuta watoto wake. Mimi sasa hujaniwekea kitu.
Sasa wewe mwanamke hata sasa mimi umenishinda sasa. Sasa mimi naonanga unatoka unafanya mambo zako.
Ah, mimi nakuanga tu kusalimia marafiki, hakuna pesa niko nayo.
Mwanamke hata hujielewi, yaani hakuna kujituma, upo tu upo upo tu.
Basi unisaidie kujielewa basi, uniwekee hata biashara zangu pia mimi niko nakusaidia kutafuta pesa. Wewe mwenyewe hata hakuna kitu umeacha tangu asubuhi.
Ati nikaache.
Hata Angel akitoka shule saa hii nampea nini akule?
Kwani wewe kama bibi hawezi ajipika tu ujitume kivyako?
Ah, hapana si
Yaani utategemea tu je mwanaume chenye ameleta sasa ndio.
basi mwanaume si ndio kichwa hapo.
Hii ni maajabu.
Mwanamke hata sasa umenishinda. Sijui hata nafikiria sijui kwa nini hata nilifanya nililipa ni mahali. Hizo kuku mbili zangu ningejua hata niliacha tu alete.
Hata kuku zenyewe ulipeleka zilikohoa zikakufa.
We, na hilo longi ni ya nani kwanza?
Hiyo longi si ni yako umesahau.
Hii longi ni yangu hii. Hii longi kubwa hii. Mimi nimewahi kuwa na hii longi kubwa kama hii.
Hii longi si ni yenye baba yako alikufa akaacha ama?
We, baba yangu hajai kuwa na longi kubwa kama hii.
Hii longi ni ya marehemu.
We, sasa utaniambia hii longi ni ya nani?
Hii longi ilikuwa yako.
Ujue itabidi sasa utanielezea vizuri. Utanielezea vizuri hii longi ni ya nani? Ha? Hii longi ni ya nani?
Baba Angel, lakini hii longi si ni ya masanduku.
Usinipepe ujinga mwanamke. Usinipepe ujinga, mimi sio mtoto.
Hii longi ni ya masanduku, Baba Angel.
Unasikia? Mimi masanduku.
My Lord, I wonder.
Masanduku, kwani tangu lini masanduku akaanza kuishi kwa hii nyumba?
Ah, mvua ilinyesha ikampata, nikampea leso yangu akajifunika, Baba Angel. Si ati nini longi.
I wonder.
Wewe. Yaani ukapea masanduku nini leso?
Leso, nilimpea leso ajifunike, alinyeshewa.
Hiyo mvua yote ikinyesha mlikuwa hapa ndani na yeye.
Hii ni maajabu.
Singemwacha anyeshewe nje, Baba Angel, kweli.
Wewe. Yaani mwanamke, yani unaanza kupeana shamba yangu ya kilima. Eh?
Ni mvua tu alijikinga. Sasa unaona vibaya na ni mvua tu amejikinga.
Acha kunipepa ujinga wewe. Acha kunipepa ujinga. Enda chini.
Sasa unataka kunipiga, hata unanipiga na unakojoanga kwa malazi, sijaambia watu.
Enda chini.
Jesus!
Sijasema.
Jesus.
Unakojoanga kwa malazi.
Mama Angel. Mama Angel.
Unakojoanga.
Usiambie. Ujue mimi nakupendanga. Hata sinanga ubaya na wewe. Ujue unakuanga mzuri bana.
I wonder.
Eh? Kila time yani wewe ndio wangu tu. Usikasirike mama yangu. Eh? Unaona? Wewe kila time unakuanga tu right.
I wonder.
Mimi sijaona kosa lolote kwako. Sasa usikuwe na wasiwasi. Eh? Unaona mama Angel? Usikuwe na wasiwasi. Lakini usiambie watu. Wewe unajua tu kidogo.
Sawa, sitaambia watu lakini sasa usiniulize mambo ya masanduku.
Sawa sawa.
Usiambie mtu.
Eh. Sawa, masanduku hata saa hizi sina ubaya na yeye hata.
Wacha longi ikaa hapa siku atapita mimi nitampea.
Eh, sawa. Utampea tu saa hizi mimi sina ubaya.
Sawa, mimi sitaambia mtu unakojoanga basi.
Eh. Lakini ujue hata nani Angel ataenda shule. Ujue sasa ukienda utachelewa.
Unajua hata mwalimu hata anapiga simu pesa ya mtihani hujalipa. Sasa sijui.
Eh. Wacha niende nimalizie hiyo shamba. Nilikuwa natarajia watanipea kwa kitu kiasi. Sasa ukinipea hivi alafu nitapelekako nusu shule, alafu ingine nikuje tununue hata kama ni mahindi kwa moja.
Sawa. Sawa.
Alafu mambo itakuwa sawa.
Sawa.
Sawa, wacha nitoke hivi. Nikirudi leo lazima nitarudi na sukari. Lakini mama yangu usikasirike.
Sawa, niko na ngoja. Ah, sijakasirika.
Ujue mimi narudi tu saa hii.
Mimi niachilie tu bwana. Niachilie tu nimalizane na huyo. Jamaa anakula bibi yangu, mzee wa mtaa.
Ile nini? Shida nini?
Mzee wa mtaa, niachilie tu uone.
Hata ni kila siku ndio nakula huwa.
Niachilie tu uone.
Leo lazima mtu akufa hapa.
Ah,
Huyu jamaa anakula.
Nini hapa?
Nini hapa kukulinda wewe? Mama, wewe nini mbaya? Nini mbaya hapa?
Huyu jamaa amekula bibi yangu huyu.
Ati?
Amekula bibi yangu.
Aje.
Wewe nyama nyama masanduku letu nini mtu. Jamaa sasa ufunge mdomo. Unajua nani unaongea naye?
Hapana.
Unasukuma nini mzee mta? Mbona unakupaka kazi ngumu huku?
Wamenisumbua hata mpaka yani eti huyu anakula bibi huyu.
Ati? Ni wewe unafanya nini?
Jamaa amekula bibi yangu.
Alafu mnapiga na mzee mta. Hebu kaa chini. Nyamaza na mkaa hapo chini mniambie shida ni gani? Mnafanya nini hapa?
Chifu, ni huyu alikula bibi yangu.
Ali?
Alikula bibi yangu akaacha longi kwangu.
Alikula ni cha bibi yake kwa chakula.
Hapana.
Alifanyaje?
Yaani alilala na bibi yangu.
Aya, hapana, hapana.
Ati alifanya nini?
Alilala na bibi yangu. Sasa mimi nimekuja nimekachapa bibi, sasa ndiye akanielezea ukweli.
Umechapa bibi?
Eh.
Hiyo inaitwa violence in the house. Marriage violence. Na hiyo kwanza hiyo kabla hujadili na wewe. Wewe, iko shida gani? Wewe nani mle chake?
Sasa huyu ameleta kesi ya kwamba eti huyu anakula bibi yake.
Yes. Yes.
Sasa imebidi kama mimi mzee wa mtaa nikuje tutafute masanduku tupate solution.
Yes. Yes.
Kumbe si kupata solution ni vita.
Mnapiga mzee wa mtaa? Mnapiga mzee wa mtaa?
Chifu, huyu ndiye nani?
Hapana.
Eh?
Huyu ndiye analeta shida. Huyu jamaa ndiye anaongea mbaya huyu.
Mnajua ya maana kwa serikali? Eh?
Huyu ndiye anaongea mbaya mwenyewe.
Mnajua jana hata wamepitisha budget yao wanaanza kulipa mshahara na wafanyakazi wa serikali.
Huyu ndiye alianzisha.
Ambia umenisumbua chifu mpaka yani ukiona venye na sweat hivi ni mbaya.
Eh? Ni hawa tu.
Ni hawa tu wawili.
Sasa nataka mniambie shida yako gani wewe? Kuliendaje kwa huyu? Ulifanyaje?
Ongea bwana.
Unajua sasa huyu mzee hajui kulima bwana.
Ati?
Mzee hajui kulima bwana. Sasa mimi ilibidi nilima shamba.
Sasa chifu, unaona venye anaongea.
Wewe ulisema hujui ajui kulima.
Yeah.
Wewe unakaa kwa bedroom yake. Unakuwa kwa bedroom yake.
Hata ndio kutokea sasa.
Wewe ndio uliwa bibi yake. Nitakuchapa sasa kijana. Mimi ni chief huwa sasa mchezo. Unakaa kwa room hiyo kijana. Mumekaa na bibi yako miaka ngapi?
Chifu, imagine nimekaa naye miaka 2.
Mmekaa na miaka 2.
Yeah.
Kwanza
Alafu wewe ndio unaanza kulima hapa.
Alafu
Uko na bibi wewe?
Ndio.
Uko na bibi? Alafu unaenda kwa bibi mwingine.
isitoshe chifu aliacha huko longi yani longi iko huko.
Aliwacha longi?
Longi aliacha huko.
Simama kijana, simama. Umekosewa mzee. Umekosewa. Umekosewa wewe, umekosewa sana. Na sasa huyu sitamwacha kama chief. Ni makosa mbaya sana. Huyu sasa ni house breaker, woman breaker, huyu ni violent breaker, huyu ni everything.
Kabisa. Yeah.
Huyu sio kuachilia.
Kabisa.
Huyu una nini mle chake? Hebu nisikie kijana.
Amka.
Amka.
Huyu sasa nitakana ufunge tu maisha chifu.
No, sijaribu kupigana mimi kulima rungu kijana.
Unajua si huyu si bibi yangu peke yake amelala naye.
Analala mimi za watu katika ile.
Ameshiba bibi za watu.
Kupigana mzee wa mtaa.
Na amezoea.
Unapiga mzee unapigana nani? Eh?
Amezoea huyu.
Simama hapa.
Hey.
Maajabu.
Huyu mzee amezoea bana.
Hapo unaweza kupigana mzee wa mtaa?
Huyu mzee amezoea sana.
Unaweza kupigana mzee wa mtaa?
Hapana.
Yaani
Unaweza shika hii. Wewe unanimwaza hii kazi, mimi kazi ndogo ndogo, wewe utakulima kofi wewe.
akishakula bibi za watu alafu anaanza kuongea mbaya.
Wewe huyu ndiye anakulemea. Sasa kwa sababu anakulemea, shika kando, wacha mimi nimchukue tu mwenyewe. Pita hapa. Pita hapa. Huyu ni mtu anakusumbua.
Jamaa amezoea.
Unasumbua chief.
Jamaa amezoea huyu.
Huyu sasa.
Huyu tuende na yeye.
Huyu sasa kama chief mimi nakwambianga wewe mnataka.
Jamaa amezoea.
Mtu kama hizo ukusumbua, umesikia?
Huyu tuende na yeye amenisumbua yani.
Huyu sasa ukusumbua. Anakusumbua aje? Wewe tuandamane na wewe. Alafu wewe kitu fanya hivi.
Wewe twende.
Yeah.
Kuja kwa ofisi ya chief, sawa? Na ulete hiyo loan.
Sawa sawa chief. Sawa chief.
Huyu tunamshtaki na loan, house breaking, woman breaking, violence breaking and everything.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hatutamwachilia na makosa, tunamshtaki na makosa.
Kabisa chief. Yeah.
Eating people's wives.
Yeah.
Umesikia?
Yeah.
Huyu sasa makosa mingi sana huyu jamaa.
Hiyo ni mbaya.
Hata sisi kumwachilia kama chief, huyu hata sihitaji gari.
Twende na yeye.
Tuonane bwana. Na akicheza mimi nitamwangusha.
We.
Huyu jamaa tulia, huyu jamaa amezoea huyu.
Wewe shika hiyo mguu. Huyu sasa twende.
Jamaa anakula bibi yangu.
Haina haja tuachilie huyu.